Janga la corona.
Naam, shukran sana kwa kujiunga nasi kwa mara nyingine tena. Mimi ni Christopher Osundwa. Kama tulivyokuahidi, bila shaka tunatimiza ahadi siku ya leo. Tuna wanahabari wetu ambao wamekita kambi maeneo mbalimbali mwa nchi kujuza ni yepi yanayojiri katika kila maeneo ya humu nchini. Na kwa hivyo sasa tutajiunga na moja kwa moja na mwanahabari wetu kutoka pwani ya Kenya ambaye ni Rehema Nyamvula. Rehema Nyamvula kutoka maeneo ya Kwale, kama waweza kunipata. Naam, tueleze tu jinsi mambo yalivyo katika kaunti hiyo ya Kwale.
Kia wakati huu ambapo taifa limekumbwa na kimbwanga hiki cha virusi vya corona, nikiripotia kutoka kaunti ya Kwale ni kwamba basi huku ama kweli mambo hayajakuwa rahisi. Tukilinganisha na wakati uliopita ambapo wananchi walikuwa hawataki kabisa kuvaa barakoa, lakini hivi sasa ama kweli basi imeaminika ya kwamba kila mmoja anahofia maisha yake. Maanake kusema kweli ni kwamba kila mtu katika mtaa ama hasa vijijini wamefuata mkondo wa kuvaa barakoa na wamehakikisha kabisa kwamba watalinda familia zao, wataosha mikono kwa sababu hali iliyopo sasa hivi ni hali tatanishi. Asante, nikiripotia kutoka kaunti ya Kwale, jina langu ni Rehema Nyamvula.
Naam, huyu amekuwa ni Rehema Nyamvula kutoka kaunti ya Kwale, kaunti ambayo hivi sasa pia imeweza kuwa na mshike mshike ya kutoingia na kutotoka kwa sababu ya virusi hivi vya corona. Tunaenda moja kwa moja na kuungana na mwanahabari wetu Vincent kutoka maeneo ya hapa jijini Nairobi, mtaa wa Pipeline hasa, mtaa wa Pipeline, kutujuza ni yepi yanayojiri wakati huu ambapo visa zinazidi kuongezeka humu nchini, hasa hapa jiji la Nairobi. Vincent Muthama, kama waweza nipata, tafadhali tujuze.
Mimi ni Vincent Muthama nikiripotia upande wa Pipeline tukiangazia janga la corona na jinsi ambavyo Wakenya wanalichukulia jambo hili. Kama mpiga picha wangu anaweza kuonesha upande wangu wa kushoto, utaona ni watu kidogo ambao hawajavalia vitamvua, na pia utaona maduka, wachuuzi wanazingatia maagizo waliopatiwa na serikali na kuweka maji na sabuni. Pia wakati wa usiku watu wa Pipeline wameonekana kuangazia vile ambavyo serikali ilisema na kukaa kwa nyumba kutoka saa 1 hadi saa 11. Nikiripotia upande wa Pipeline, mimi ni Vincent Muyanga.
Naam, huyo ni Vincent kutoka hapa jijini Nairobi. Na basi moja kwa moja tunaelekea kaunti ya Machakos ambaye mwanahabari wetu katika kijiji cha Katangi Frederick Mutunga amekita kambi huko kutupa na kutujuza jinsi mambo yanavyoendelea. Mutunga, kama waweza nipata. Naam, inaonekana kuna tatizo za hapa na pale za kimitambo, lakini tutakuwa tunarejea kwake muda usiokuwa mrefu. Shukran sana kwa kujiunga nasi.